Okay. Hii ni jambo la kushangaza sana na ni jambo la kuumiza moyo. Nikiangalia mtu kama Martha Mwaipaja, mwimbaji mkubwa mwenye hata mimi namuheshimu na mvulia kofia, ambaye tunashangaa leo hii mama yake amejitokeza kimasomaso, anasema Martha Mwaipaja kutoka ashikane na huyu Joan ambaye ni mlesbian. Martha Mwaipaja asaidii mama yake. Mimi nakuuliza Martha Mwaipaja, ambaye wewe ni mwimbaji mkubwa, ambaye una sifa na una heshima, mbona wewe umeenda kushikana na mlesbian? Sasa pia wewe umekuwa mlesbian, mumekuwa ni malesbian wawili, mnaishi kwa nyumba moja. Wewe yani hauoni yani ni ile heshima yako inashushwa. Kama mama yako mwenye amekuzaa, mama yako mzazi, hauwezi mshughulikia. Mama yako ndio huyu amejitokeza analia. Mimi ile kitu mimi nasema hivi, hii ni jambo lingine la uchungu sana, maana mimi according the way mimi najua hizi maroho, ukiangalia mtu kama huyu Joan, Joan yeye ni adopted angel, ametoka kingdom of darkness. Yeye amekuja tu kuconvince tu huyu Martha Mwaipaja aweze kumweka chini, maana wanasema the devil is rolling like a lion looking someone to devour. Now the devil is Joan. Yeye amekuja amedevour nani? Amedevour Martha Mwaipaja. So mimi nakwambia Martha Mwaipaja, wewe ni mtu ambaye unaimba nyimbo za Injili. Mimi napenda nyimbo zako sana. Kwanza kuna ile wimbo yako mimi naipenda sana, hiyo wimbo yako inanitianga moyo. Kumbe mimi nasherekea ambaye amekuwa initiated katika kingdom of darkness. Hii ni jambo lingine ya uchungu sana. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Martha Mwaipaja, sisi tumekuheshimu na sisi tumekuamini, lakini hii njia umeingiana, Joan yeye ni mlesbian. Joan is a lesbian, amekuja kama kukufanyia kazi, but yeye ametumwa na kingdom of darkness, ametumwa kutoka kwa grave. Yeye ako na maroho za grave. Kwa hivyo mimi nasema hivi, Joan, wacha kutenganisha Martha Mwaipaja na mama yake. Na wacha mimi nasema hivi tu kabisa, Martha Mwaipaja, wewe ni mtu una heshima yako. Itakuwaje saa hii hata utaki, yani mama yako amekukosea nini? Na wanasemanga mama yeye ndo anajuanga mtoto. Saa hii sasa wewe hutaki kusaidia mama yako, na mama yako amekubeba kwa tumbo miezi 9, ameteseka na wewe, lakini leo hii mama yako anakuja kulilia serikali imsaidie, na wewe ni mtoto wake. Hii ni jambo la kuuma na la kuumiza zaidi. Mimi nasema hii mambo yenye watu wameingia kwa mambo na ushetani hii, ndio maana mimi nasema it is better, yani wanasema ungojee Mungu. Saa hii umeshainuliwa Martha Mwaipaja, umebadilika. Hata Wakenya tumeanza sasa kushangaa. Mtu kama mama yako mwenye amekubeba, hata mimi mama yangu mwenye amebeba kwa miezi 9 kwa tumbo, nikose kusaidia mama yangu, na sasa hiyo Mungu amenibariki, wewe umebarikiwa. Hii ni kitu mbaya sana. Mimi nakwambia Martha Mwaipaja, na mimi nakwambia achana na Joan, ni lesbian, amekuambukiza ulesbianism. Sasa mumekuwa malesbian, mnakaa pamoja, mumekuwa malesbian, unaharibia injili jina, unaharibia waimbaji wa injili jina. Mimi nakwambia Martha Mwaipaja, badilisha mawazo, badilisha mafikra, badilisha mwenendo, rudi kwa wazazi wako. Hata Biblia inasema mwana mpotevu wakati alipotoka kwa wazazi akaenda, alirudi kwenye fahamu zake na akachukua hatua ya kwenda kuona wazazi wake, na alipofika mzazi wake alimkumbatia na akamfurahia. Kwa hivyo mimi nakwambia Martha Mwaipaja, saa hii wewe ndio unafaa ukuwe kioo cha jamii katika uimbaji wa Injili, lakini sasa wewe ndio umekuwa unamaliza jamii. Sasa sisi tutaenda wapi? Tunaenda wapi? Mimi naambia nyinyi waimbaji wa Injili, mbona saa hii mko mumetoka kwa Roho Mtakatifu mnaingia kwa Roho Mtakakitu? Hii ni jambo lingine mbaya sana. Waimbaji kama nyinyi, wenye waimbaji ambaye sisi tumewaheshimu, waimbaji ambaye tukisikiza nyimbo zenyu zinatuchangamsha mpaka tunaona tumefika mbinguni. Kumbe mumeingia, mumekuwa initiated kwa mambo na devil worshippers. Hii ni kitu mbaya sana sana sana. Mambo ya compromising. Unakuja una compromise Kumtumikia shetani. Unaacha ule Mungu mwenye amekutoa kwa ground. Unaacha ule Mungu mwenye amechange jina lako. Unaacha ule Mungu mwenye ameosha aibu yako. Unaanza kwenda kuabudu mashetani. Na mimi nawaambia haya mashetani huwa yanatafutanga mtu tu mwenye, yanatafutanga loophole. Sasa Martha Mwaipaja, wacha nikupatie siri na vile haya mashetani yalikukujia. Martha Mwaipaja, wewe ni mwimbaji mkubwa sana, na shetani akakuwa anakutafuta each and every time, na akaona huyu Martha Mwaipaja yeye ana destroy kingdom yetu, ndiposa wakakuletea huyu Joan kama mfanyekazi, wewe ukamchukua kama mtoto wako, lakini kumbe yeye ako on mission. Yeye alikuwa amekuja on mission, ndio huyu sasa mission yake wanasema is accomplished, amesha accomplish mission. Yeye ni lesbian, amekuingiza kwa ulesbian, mnafanya ulesbianism, yani ni jambo lingine mbaya sana. Kwa hivyo mimi nakwambia Martha Mwaipaja, kama hautabadilisha mwenendo wako, hata hizo nyimbo zako hakuna mwenye atasikiza. Maana sisi tumekuheshimu hata kwa makanisa, hata kwa makrusade, nasikia nyimbo zako zikichezwa. Saa hii wanakuja kuona we ni lesbian. Hiyo ni tabia gani? Ni tabia gani mwimbaji kama we mkubwa, mwimbaji mwenye ako na sifa kama wewe? Hata kina Gloria Muliro sijawahi sikia wamepatikana kwa scandals kama hizo. Sijawahi sikia mtu kama Gloria Muliro ama Anastasia Mkabwa, sijawahi sikia wamepatikana kwa scandal kama hizo. Martha Mwaipaja, inakuwaje unapatikana kwa scandal kama hii? Inakuwaje wewe mwenye unaheshimika, wewe ndo unaingia kufanya ulesbianism? Mimi nasema hiyo lesbianism yako Martha Mwaipaja, hiyo lesbianism yako umeanza hiyo na nyimbo zako hiyo ndio kuzama na unapotea. Maana shetani amesha accomplish mission yake na ameshajua amekukamata, na sasa wewe ni mmoja wa malesbianism. Maana kingdom of darkness ndio imejaa malesbianism. Ukiwaangalia wako hata kwa mitandao waone. Sasa unakaa aje? Hata yani dunia itakuchukua aje? Martha Mwaipaja, dunia itakuchukua aje? Itakuchukua aje? Jiulize ile kitu. Sisi tunasema hivi, na ndio kwa maana mimi sitachoka kukuambia, ninakuambia hivi, either uache umrudie Mungu ama ukatae na uangamie. Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Esther kupitia Mordekai, kama hautaweza kusaidia wana wa Israeli wakati kama huu, wewe na ufalme wako utaangamia. Na sisi tunakuambia ufalme wako umekuwa ni uimbaji, na hii uimbaji ndo unafaa usaidie watu kuwapeleka njia iliyo sawa, lakini wewe uimbaji umeibadilisha, imekuwa sasa unafanya kwa mwili, si kwa roho. Yaani unamtumikia shetani kwa kujificha, umevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Kumbe wewe umefanyika mbwa mwitu, Martha Mwaipaja. Kwa hiyo mimi nasema hivi, hii mambo ya ushetani imeingia katika taifa letu la Kenya, sana sana kwa wanamuziki. Nyinyi wanamuziki, ushetani imewaingia, na ushetani inakuja na tamaa, maana tamaa ni dhambi na dhambi ni mauti. Shetani anajua nyinyi waimbaji mko na tamaa sana, mnataka mkae ma luxury life, muendeshe magari zingine kubwa kubwa, yani shetani anajuanga, maana anajiita father of pride, na akishaweka pride ndani yako utaanza hata kuua, utaua, hata kutoa mwenzako sacrifice utamtoa, kwa sababu wewe unataka utajiri, wewe haujali. Na ndio kwa maana unakuja unapata hata mafansi wengine wameenda kwa mikutano, saa ile wanatoka unapata wanakufa tu, wanakufa tu, kwa sababu hawa wasanii intention yao si nzuri, intention ya wasanii si nzuri. So mimi nataka niwaambie, tumeona huyu Joan hataki huyu dada ya Martha Beatrice, kwa sababu Beatrice ye ana worship God in truth and in spirit. Ye hakuna mahali amejimix. No wonder unaona Joan anaona Beatrice akiwa kama moto kwake. That's why ataki. Na mimi nimeshakuwa kwa hii kingdom na ninaijua vizuri sana. Na ukiona mtu fulani hataki mtu fulani, kuna vile ameona wanachomeka. Sasa kwa hivyo mimi naona Beatrice yeye amekuwa ana disturb kingdom of darkness. No wonder unaona Joan, kwa sababu yeye ni adopted angel, yeye ana serve shetani. Ndio unapata ulesbianism iko huko kwa kingdom of darkness, na unapata Joan yeye ametoka kwa kingdom of darkness. Sasa juu yeye anajua ameshashika mind ya Martha, ameshashika hiyo mind yake. Sasa hataki Beatrice akuje washikane na Martha Mwaipaja, hataki juu anajua akishikana huyu atampatia advice na atatoka kwa hiyo kingdom. Kwa hivyo hii kingdom inakuanga na maservants, na mmoja ndio huyo ni Joan, na mumekuja kuona ndio huyu anakuja kuangusha Martha Mwaipaja, anamwangusha. Anamwangusha kwa nini? Kwa sababu alisoma weak point. Shetani huwa anasoma weak point. Alipoona weak point ya Martha Mwaipaja iko hivi, Joan akatumwa pale. Sasa unaona Joan ametake over. Na wacha niwaambie, Joan is a husband to Martha Mwaipaja. Unaona hao wameoana. Hao ni wamekuwa tu lesbian wawili, wameoana tu, wanakaa vi lesbianism. Hiyo ndo maisha, kingdom yao ndio hiyo. So unakuja unapata Martha Mwaipaja yeye, Joan amekuja kama spell, ameshashika akili zake. Ndo unaona amebadilisha akili za Martha Mwaipaja, hata hawezi saidia mama yake. Hata tena iko hapo hivyo, hata huyu Beatrice anataka wakosane na Martha Mwaipaja, maana yeye vile ako pale ako on mission. Akimaliza mission ataenda. Kwa hivyo mimi nasema hivi, it is not late. Kumtoa hapo Joan sio ngumu. Ile kitu mimi naweza kukuadvise Beatrice, ingia kwa maombi, funga, funga, na ukifunga utashinda ili pepo limekamata Martha Mwaipaja. Ili pepo ambaye ni Joan, utaona litachomeka na litaondoka na litawaachia amani, na mama ataendelea kusaidika na Martha Mwaipaja atarudi kwa akili zake. Maana kama mwana mpotevu arudi kwa akili zake, je, sembuse mwana Martha Mwaipaja hawezi rudi? Kwa hivyo ile kitu mimi naweza kuambia hapa, the only advice yenye mnaweza fanya hapa ni ku pray and fast. Hata Esther in the Bible aliambia Mordekai na akaambia na Waibrania, aliwaambia Jews, aliwaambia mufast, mkifast mimi nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Kwa hivyo fasting and pray itafukuza Joanna hapo hivyo, maana yeye ni mlesbianism na yeye ndo amekuja ameingiza hiyo lesbianism ndani ya dada yetu Martha Mwaipaja ambaye ni mwimbaji. So kwa hivyo mimi nasema hivi, ile kitu yenye iko ni huyu Joan aondolewe hapo. Na mimi nasema mama ambaye ni mama ya Beatrice na mama ya Martha Mwaipaja, simama kwa maombi. Hiyo ufalme ya giza inataka tu ibebe watoto wako. Kwa hivyo simama kwa maombi, na huyu Joan mumfukuze hapo hivyo, na hamtamfukuza kwa maneno, itabidi muingie kwa maombi, itabidi mfast and pray, itabidi mugive, mwende mkatoe sadaka kubwa kwa Mungu yenye itaweza kutoa huyu, maana huyu ndo akuje hapo ametolewa sadaka, na ni sadaka kubwa sana, ndo akuje hapo kwa sababu ako on mission. So kwa hivyo si rahisi. So kwa hivyo fanyeni hivi, hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu, yote inawezekana, na ni ile mkuwe na imani na mkuwe na hatua. Kuweni na imani na mchukue hatua, na hatua ni kuomba, hatua ni kumtolea Mungu, hatua ni kufunga na kuomba, na hatua mkitumia hiyo hatua, naye Mungu ataingia kwa hiyo hatua yenyu na atabaki atawapatia ushindi. So kwa hivyo mimi nasema hivi, Joan, wewe ni lesbian, tunasema hautakaa kuaibisha ama kuteka nyara Martha Mwaipaja. Hiyo tumekataa kabisa. Na mimi nasema nyinyi ma lesbianism, hii lesbianism imeingia katika taifa letu na iko katika ufalme wa giza. Lesbianism iko katika ufalme wa giza.
Pale katika ufalme wa giza kuna ulesbianism, kuna sijui, yani uchawi, kila kitu iko pale. Hata masturbation iko tu pale. Hizo zote ni weapons za shetani. So ukiona ulesbianism, jua huyu ana serve shetani. Ukiona masturbation, jua huyu ana serve shetani. Ukiona ushoga, jua huyu ana serve shetani. Hawa watu wote wanafanya vitu ambaye ni vitu za giza. They are serving the devil. The devil. Hata uone pastor analala na mtoto kijana, huyo ana serve devil, ametoka kwa spirit, amerudi kwa flesh. So kwa hivyo mimi nasema hivi, the devil is rolling like a lion, looking someone to devour. You and I, we have to pray, we have to fast. Tunafaa kutembea in repentance. Repentance is the only weapon to the devil. Mkirepent tu, naye Martha Mwaipaja, mimi nakwambia it is not late, my sister. Ndio kwa maana Biblia inasema Mungu mwenye anapenda yeye huwa anakemea. Ningekuwa sikupendi singekukemea. Kwa hivyo ninakukemea ili uweze kubadilika, na kubadilika kwako ni utubu na usamehewe dhambi na uendelee kumtukuza Mungu katika uimbaji wako. Uache kutukuza shetani. Sasa unatukuza shetani katika uimbaji wako. Kwa hiyo mimi naweza kuambia Martha Mwaipaja, tafadhali badilisha mwenendo. Wachana na Joan. Wachana na Joan. Joan yeye ni mtumishi wa giza. Martha Mwaipaja, ninarudia zaidi ya mara 10. Wachana na Joan, yeye ametoka kwa falme ya giza, akuja kuangushe kiwokovu, akuangushe kiuimbaji, na kuangushe kiimani, na kuangushe kiheshima. Joan is a servant of the darkness. Joan ana serve darkness. Yeye is an adopted angel from the world of the darkness. Inje ina serve Lucifer. So Joan yeye hajakuja hapo kwa uzuri, yeye ako on mission ya kukuangusha.